Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Uzao wako kumiliki mlango wa adui zako, au unaandika uzao wangu kumiliki mlango wa adui zangu.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo siku zote ukitaka Yesu akutendee mema,
Ndio.
lazima ushike neno la madhabahu.
Amen.
Usipoweza kushika neno la madhabahu, huwezi ukaona.
Ndio. Ndio.
Huwezi ukaona baraka.
Amen.
Lazima uzingatie neno linalotoka kwenye madhabahu.
Amen.
Lile neno la kwenye madhabahu ndio maombi kwako, ndio uzima kwako, ndio amani yako, ndio nguvu yako, ndio kibali chako.
Ndio. Amen. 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 Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Lazima ujifunze kulishika neno la madhabahu.
Ndio.
Mkesha unaozungumzia juu ya uzao wako kumiliki sasa mlango wa adui zako, kwamba hawatavuka kwenye kizazi chako, hawataingia kwenye uzao wako.
Amen. Ndio. Amen.
Wakifika wanapigwa, wakifika wanatandikwa.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lazima.
Ndio.
Huwezi kukuta mshabiki wa Yanga anafurahia Simba wanavyoshinda.
Ndio.
Haiwezekani. Huwezi kukuta mshabiki wa Simba anafurahia Yanga wanaposhinda.
Ndio.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Usifurahie maadui zako kuwa juu yako.
Amen.
Usifurahie watesi wa maisha yako kutesa maisha yako.
Amen.
Lazima uzidi kuwapiga.
Amen.
Lazima uzidi kuwakandamiza.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa nisomee kitabu kile cha Mwanzo sura 22.
Ndio. Mwanzo 22 mstari ule wa 13 nitasoma kwa jina la Yesu. Ibrahimu akainua macho yake.
Ibrahimu akainua macho yake
akaangalia.
Akaangalia. Unakumbuka Ibrahimu alifanya kitendo ambacho hakijawahi kutokea kwa mtu yeyote mwenye mtoto wa pekee.
Ndio.
Kilitokea tu kwa Ibrahim.
Ndio.
Ibrahim alihitaji kumchinja mtoto wake ili ampe Yesu sadaka.
Ndio.
Hadi mtoto anamuuliza, baba, mwana kondoo yuko wapi wa kuchinja? Akamwambia hamna shida. Yesu hakosagi kondoo, twende tu.
Ndio.
Twende, Yesu hakosi kondoo.
Amen.
Kufika pale akamweka kamba, funga miguu, funga mikono, akampandisha pale.
Ndio.
Sasa ndo akachukua kisu.
Nini kikatokea? Mwanzo 22, anza tena mstari wa 13, tuendelee.
Nasoma kwa jina la Yesu. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
Ehe.
Basi Ibrahimu akaenda akamtwaa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanawe.
Badala ya mtoto wake.
Ndiyo. Mstari wa 14. Ibrahimu akapaita mahali hapo Yehova Yire.
Madhabahu ya Ibrahim iliitwa Yehova
Yire.
Madhabahu ya kuhani Kifaru iliitwa madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Sisi ni uzima na amani, sio Yehova Yire.
Ndiyo.
Yehova Yire ni ile ni ya Ibrahim.
Amen.
Tuendelee,
Kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana Yesu itapatikana.
Itapatikana, maana ilikuwa wanaenda madhabahu haina sadaka, hawajui inapatikanaje, lakini ikapatikana. Endelea.
Mstari wa 15.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana Yesu akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni.
Mara ya pili Kutoka mbinguni.
Mstari wa 16.
Ndiyo.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu.
Oh, hapo patamu hapo. Yesu anasema nimeapa kwa
nafsi yangu.
Nafsi zetu.
Nafsi yangu.
Wangapi wanasema Mungu ana nafsi tatu? Ameapa kwa nafsi zake au kwa nafsi yake? 2, 3, 4. Wewe chapa makofi na vigelegele. Wangapi wanayemwabudu Mungu wa nafsi tatu? Na mwabudu Mungu mwenye nafsi tatu.
Ndio.
Nafsi
tatu.
Mimi namwabudu Mungu yule aliyemtokea Ibrahim wa nafsi moja.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Hujasema ameni kubwa wewe.
Amen.
Endelea.
Kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee.
Mwanao wa pekee. Unaona hata Yesu alikuwa anawaponya wale wenye watoto wa pekee.
Ndiyo.
Soma Biblia vizuri. Yesu hakuponya wale wenye watoto wengi 20.
Ndiyo.
Aliponya mtu mwenye mtoto wa pekee.
Amen.
Hujui hilo kitu? Kasome Biblia. Wale watoto wote wawili waliofufuliwa walikuwa wa pekee.
Ndiyo.
Yule mtoto wa kike aliyekufa katika nyumba ya Yairo, Yesu aliingia akamfufua yule binti, alikuwa wa pekee. Yesu alitembea akawa anakutana na jeneza, akasema mimi sikutanage na jeneza, shusha jeneza.
Ndiyo.
Akaambia kijana amka, kijana akatoka kwenye jeneza, alikuwa mtoto wa pekee.
Amen.
Yule mwanamke ambaye binti yake alikuwa anateswa na mapepo, aliitwa mwanamke Msiforoinike,
Ndiyo. Ndiyo.
kabila la Kiyunani.
Ndiyo.
Binti yake akaponywa mapepo yote.
Amen.
Alikuwa wa pekee. Cha ajabu, Yesu aliponya watoto wa kipekee. Na Yesu aliwahitaji watoto wa kipekee. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa. Ndio maana wewe unaitwa mzaliwa wa kwanza.
Ndiyo. Amen.
Maanake wewe ni wa pekee.
Ndiyo.
Asu, kama kuna mtu ananielewa hapa.
Amen.
Wewe ni kanisa la mzaliwa wa kwanza.
Amen.
Maana yake wewe ni wa pekee.
Ndiyo.
Sema mimi wa pekee.
Mimi ni wa pekee.
Unajua kuhani, mimi kwenye ukoo wetu nimeokoka peke yangu. Ni wa pekee. Haujapiga makofi kwa sababu hujui wewe ni wa pekee.
Amen.
Yesu ana mpango na wale walio wa pekee.
Amen.
Wale wanaojiona wao ndio peke yao.
Ndio.
Anaojiona kwamba umeokoka peke yako.
Ndio.
Wewe ni wa pekee. Na kwa sababu ni wa pekee, Yesu ana haja na wewe.
Amen. Amen.
Na kupitia wewe uzao wako unakwenda kumiliki mlango wa adui zako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu malizia pale, twende.
Mstari wa 17. Katika kubariki nitakubariki, kuzidisha Nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni.
Kama nini?
Nyota za mbinguni.
Endelea.
Na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
18 malizia.
18. Na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu.
Kwa sababu
umetii sauti yangu.
Unapoitii sauti ya Yesu, uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
ndiyo, Amen.
Na kila mtesi na adui atakayepita kwenye mlango wa mafanikio yako lazima umtandike kwa jina la Yesu. Lazima umtandike kwa jina la Yesu. Lazima umtandike kwa jina la Yesu.
Amen.
Uzao wako utamiliki mlango wa adui zako.
Amen.
Yaani uzao wako utasimama pale.
Ndio.
Adui zako hawataingia.
Amen.
Hawatapita.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Walikupangia kufa watakufa wao, wewe utakuwa mzima.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Hujasema amen kubwa.
Amen.
Sema namiliki.
Namiliki Mlango wa mafanikio yangu.
mlango wa mafanikio yangu. Ninaufunga.
Ninaufunga
mlango wa adui zangu.
Mlango wa adui zangu.
Hawatapita.
Hawatapita.
Hawatavuka.
Hawatavuka.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ndio maana kila nchi, kila nchi,
ndio, ndio,
ina kitu inaitwa mipaka.
Amen.
Na kwenye mipaka pale kuna gate.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mambo ya mipakani ni ya ajabu.
Ndio.
Yaani ukivuka mpaka kuingia mpaka mwingine unakutana na kila kitu kipya.
Ndio.
Hela mpya.
Ndio.
Utaratibu mpya.
Ndio.
Teksi mpya.
Ndio.
Lugha mpya.
Ndio.
Halo.
Amen.
Jamani, kusafiri unajifunza mengi.
Ndio.
Unajifunza mengi.
Amen.
Tena ukisafiri na ndege huko unapotea, yani ukisafiri hii na mabasi unapita nchi na nchi.
Ndio.
Ndio utajifunza. Yaani ukienda nchi nyingine, unatoka nchi moja kwenda nchi nyingine, kila kitu kinabadilika. Ukitoka hapa Tanzania, unafika pale Tunduma, unaingia pale, unavuka boda, ya kuingia Zambia, kila kitu tofauti.
ndio, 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 ndio,
Hata mabasi unakutana yako ya kushoto. Kwacha kwacha tofauti. Halo.
Amen.
Vyakula tofauti.
Ndio.
Kila kitu tofauti.
Amen.
Sema amen.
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 Amen.
Ninakutangazia watesi wako wakutane na moto tofauti.
Amen.
Wakutane na moto tofauti.
Ndio.
Wakiingia kwenye anga zako wakutane na moto tofauti.
Amen.
Wasiweze kuvuka.
Amen.
Wasiweze kuvuka.
Amen.